Mwa watu ambao back in the days walikuwa nakukubali sana na ametoa albamu yake inaitwa The Only One King. Ulipata bahati ya kuisikiliza albamu yake?
Nimepata bahati ya kuisikiliza albamu yake. Nimepata bahati ya kuisikiliza albamu yake.
What's popping on? Kuna kitu gani?
Kuna ujuzi na ufundi mle ndani. Ali ni mwanamuziki, sio msanii. Kwa albamu yake imejaa mziki, haijajaa usanii. Kwa propaganda za usanii, wapo wasanii wanadili na propaganda hizo. Ali alichokifanya ni kitu kikubwa sana. Mimi nimependa albamu yake, ni nzuri. Kwa sababu ana sababu ya kuwa na albamu nzuri, sababu ni mwanamuziki. Ali na Konde ni wanamuziki. Kuna watu sio wanamuziki. Ndio maana wanahangaika sana kuhusu swala la kutoa albamu, wanahangaika sana kuhusu swala sasa kutoa ngoma kwa kipindi hiki. Unajua kuna kitu watu wanashindwa kuelewa, kuna msanii na mwanamuziki. Msanii ni mtu yote tunaweza kufanya jambo na akaenda pia. Lakini mwanamuziki ni kipaji cha kuzaliwa. Kwa hiyo album ya Ali imejaa muziki, yani ni mwanamuziki kaimba. Hamna kelele mle. Wewe unasikia kuna makelele mle? Watu wanacheza na sauti. Kwa hiyo ni album nzuri, album kwangu naona ni yani inaleta fundisho kwa wadogo zetu. Yaani mimi napenda kitu, ukifanya kitu kikubwa, hawa madogo wanaokuja wanajifunza kwamba kama fulani kafanya hivi, basi na mimi nikifikia kwenye hatua ya kutengeneza albamu, nitengeneze albamu kali kushinda hiki. Sio mtu anatumia jina lake afu albamu mbovu. Mtu anatumia jina lake afu ngoma mbovu. Sanaa tunaididimiza baada ya kuipandisha.
Tell us, ulipata bahati yoyote labda kukaa karibu na Alikiba wewe kama wewe?
Ali ni mshikaji, ni mwana. Anaga makuu kwanza na mtu. Mimi nikisikia mtu anasema Ali sijui hivi na hivi na hivi, mimi naangaliaga tu nacheka. Tabia zifanani. Yaani huwezi kujilinganisha wewe na tabia ya mtu mwingine. Kila mtu ana tabia yake. Tabia ya mtu ni tabia yake. Wewe haikuhusu kwa sababu wewe mwenyewe una tabia yako. Kwa mimi naweza nikawa naishi na wewe lakini sipendi tabia yako. Na wewe ukawa unaishi na mimi haupendi tabia yangu, lakini tukawa washikaji. Ushaelewa? Sasa Ali ana maisha yake binafsi. Kuna vitu hawezi kufanya, ndio maana huwezi kuona Ali sijui anatangaza mimi nina hiki, nina hiki, nina hiki, hivyo vitu afanye. Kwa hiyo kwenye swala la Ali, Ali ni mwana, mwanangu kitambo, lakini tunaheshimiana kupitia mziki. Tumejuana kupitia mziki, tunaheshimiana kupitia mziki. Na anaheshimu mziki wake, na yeye anaheshimu mziki wangu mimi, anaheshimu kile ninachokifanya mimi, na mimi naheshimu kile anachokifanya yeye. Na ndio msanii wa kwanza aliwahi kutamka kwamba ingekuwa kuna tuzo nchini Tanzania, huwezi kuacha kumpa tuzo H Baba. Aliongea akimaanisha, kwa sababu anajua kazi. Unajua msanii mwenzio anapoona kitu anaona kabisa hapana, huyu ana kitu. Lakini kuna watu wanatumia bahasha zao kutukandamiza sisi. Kuna watu wanatumia bahasha zao kutuumiza sisi.
Wow.
Si tumewazidi? Asa mtu atapeleka bahasha kama wewe anakuzidi? Hawezi kupeleka bahasha. Lakini kwa kuwa umemzidi atapeleka bahasha ili yeye aonekane bora, wewe ndio uonekane hamna kitu.
Sawa. Share us story na sisi. Umesema kwamba Ali ni mwana ambaye hana makuzi kwa nafasi yake. Kuna hizi story ambazo tunazisikia mara kwa nyingi kwamba Ali ni mwinyi binafsi. Labda una experience hiki kitu kwake kwamba yes ni mwinyi labda binafsi kama watu wanavyodai kuhusu Ali, maana kuna interview nakumbuka nishakuuliza sana kuhusu hili swali. Alikiba alionekana dhahiri shahiri ni karibia interview ya dakika 2 au 3 akikusifia tu H Baba. Pengine kwako wewe hizi story ni za kweli kwamba Ali pengine ni mtu fulani hivi binafsi?
Unajua kuna watu wakitengeneza jambo wanataka liende kama jinsi wanavyotaka wao. Ali ana maisha yake binafsi, sio mbinafsi. Unajua kuna maisha ya mtu na kumsema mtu binafsi. Ali ana maisha yake binafsi, sio mbinafsi. Yaani huwezi kujifananisha wewe na Ali. Ndio maana nimekwambia hivi, ulishaona Ali anatangaza leo nimenunua gari?
Hapana, tukaja kumwona na gari yake mpya kali ya Range Rover. Ni gari gani ile?
Mimi sijui, wewe uliiona.
Si umeiona kwa macho? Umeona kaitangaza? Ulishaona Ali anakwambia hii ndio nyumba yangu 1 2 3? Wewe unajua tu anaishi kwake. Tushaelewa? Sasa kama mtu ana maisha yake, utasemaje ni mbinafsi? Yeye ndiye ana maisha yake yeye binafsi, ndani ya nafsi yake ana maisha yake binafsi. Utamuingilia? Ali sio Mwinyi. Ali ana maisha yake yeye ambayo hapendi kuiga maisha ya mtu mwingine na hapendi kubadilika kwenye kile kitu ambacho yeye anaamini niko sahihi. Na aanze kuiga maisha ya ndugu yenu ya uongo uongo. Ndio watu wanataka hivyo. Hayo hayapo. Kila mtu na maisha yake. Kwa watu wameshindwa kumshusha Ali, wameshindwa kumdidimiza Ali. Wanakimbilia kutengeneza vitu ambavyo aonekane labda Ali astahili zile sifa hana. Mimi nataka niwaambie, aliyepewa kapewa tu. Ndio maana kila siku nakwambia Konde Boy wakati wake nikiwa na maanisha. Yaani kuna wakati wa Mungu ni wakati sahihi, huwezi kushindana nacho. Na kuna wakati wako huo ni wakati wako, na kuna wakati ukienda na maji umeenda na maji. Ali wanamtengenezea maneno figisu ili aonekane sio msanii ambaye labda ana ushirikiano na wasanii wengine. No. Ali ana ushirikiano na wasanii wote, ila hapendi unafiki, hapendi usnitch. Hivyo nikuulize kitu. Wewe unakuwa kwa mpinzani wangu, alafu kesho unarudi tena kwangu. Ni sahihi? Alafu mimi nikupokee? Unaenda kwa mpinzani ndio upo naye kila siku, alafu unarudi tena kwangu mimi. Wewe unategemea nini? Takunawa. Hasa nikikunawa ni kosa. Kwa kuna vitu vingine tu tunaangalia, hakuna sababu, hakuna chochote. Au ni maisha ya Ali. Mwacheni Ali afanye maisha yake, yale ni maisha yake. Ana umwinyi, ana kujisikia na kitu chochote, ana maisha yake binafsi yeye, kama H Baba anavyoishi, mimi na maisha yangu binafsi ninavyoishi mimi. Hamu anavyoishi, ana maisha yake binafsi ambayo anaishi yeye. Hata ndugu yenu huyo sijui Nasibu, na yeye ana maisha yake anayoishi yeye. Kwa kila mtu kachagua kategoria yake ya maisha yake anataka kuishi. Kwa hiyo watu wanataka ajiachie sasa ili wamuumize. Ukiona watu wanaongea hivyo ujue kuna vitu washamfanyia wameshindwa. Ndio maana sasa wanatengeneza kama vile yuko hivi yuko hivi, mmemshindwa, basi kuna kitu mtaka kumfanyia kibaya kimegonga mwamba. Kwa mwanzo kutengeneza vitu ambavyo sivyo, sababu hata kwa Harmonize mnahangaika kila siku kumfanyia vitu vibaya, haviwasaidii. Fanyeni mziki, mumuache na maisha yake. Kwani Ali sasa watu wamempendea maisha yake? Wamempendea mziki. Mwacheni. Harmonize yule pale sasa hivi unamuona amelikamata soko kwa sababu ya nini? Maisha yake. Mziki mzuri. Kila kitu na muda wake mzee baba, kila kitu na muda. Ushaelewa? Kwa hiyo wao wafanye ya kwao, waache watu wafanye maisha yao. Mimi Ali, mimi kwangu hana tatizo na mtu yoyote. Mimi afu uzuri mimi namjua Ali vizuri kwa sababu ni mtu ambaye hapendi mtu snitch. Ndio cha kwanza, hapendi mtu snitch mzee baba. Yaani snitch kama mbali mzee baba.